Vile vile nisimsahau Sheikh ambao kwamba yeye ndio alikuwa fathi katika kunitibu katika maradhi haya, ni Sheikh Abdulqadir Al-Ahdali, mwenye rais wa Al-Hikma Foundation, ndugu yake Sheikh Kishki. Yule Sheikh Abdulqadir mashaallah, kama hii ni sauti ama hii ni video itamfikilia, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Yule amejitolea wakati wake, si mtu wa mchezo mchezo kwamba umuone kwa time unaotaka wewe. Marais wenyewe wa nchi yeye ndo apange time kwamba ukitaka kuniona time fulani haiwezekani, time fulani, siku fulani haiwezekani, siku fulani. Lakini nilipokwenda kumwambia kwamba mimi naitwa Ali Mhadhar, mimi ni mwanafunzi nimesoma riadha, ikawa hilo la tosha tu. Ina maana wewe umesoma kwa masharifu. Sikumwambia kwamba mimi ni msharifu, umesoma kwa masharifu, hilo likawa limetosha. Akanisimamia kwa kila kitu mpaka kwa pesa zake mfukoni. Maana operation ambayo kwamba nimeifanya sikutoa hata shilingi yangu moja, kwa sababu ilikuwa tayari sina shilingi. Yeye ndo akasimamia kila kitu. Mwenyezi Mungu amjaze khairi. Mwenyezi Mungu naye ampe furaha. Leo mashekhe tutakuwa kama yeye, basi tumefaulu. Leo mashekhe tutakuwa kama yeye, tutafaulu. Tusiangalie masala ya ikhtilafu kwamba yeye kwa mrengo gani, sisi tuko mrengo gani. Lakini kile Ijumaa na Jumamosi ana madrasa pale ameifungua kwenye ofisi yake, yuwasomesha mashekhe, na hakuna kingine kinachosomeshwa, anasomesha kuheshimu ikhtilafu, kuheshimu usilolitaka wewe usiseme halifai mpaka leo limethubutu kwamba halifai kufanya nini, kufanywa. Alhamdulillah, nimekaa chini yake kwa miezi karibu 4, sikuwahi hata siku moja kumsikiliza yeye akisema kwamba kitu fulani hakifai, matwari haifai. Bali fuatilia kwenye mitandao, juzi amefanya hafla kubwa kutoa shahada kwa wale mashekha waliosomesha na wakaweza kuitambua ikhtilafu. Mwenyezi Mungu amjaze kila la khairi, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atujalie ni watu ambao kwamba hapa duniani tutafaulu na akhera tuende kupokelewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.